Matatizo kwenye ndoa yako wewe kama mwanaume yataanzia siku ambayo utakubali kumfungulia mkeo biashara. Matatizo kwenye ndoa yako yataanzia siku ambayo utakubali kumwezesha na kumuinua kiuchumi mwanamke ambaye hujaijua vema akili yake, mwanamke ambaye hujajihakikishia kama amekomaa kiakili ama la. Matatizo kwenye ndoa yako yataanzia siku ambayo utakubali kumruhusu mkeo afanye kazi. Hiyo siku itabaki kwenye historia. Hiyo siku itabaki kama kumbukumbu mbaya kwenye maisha yako. Matatizo kwenye ndoa yako yataanzia siku ambayo utakubali kumwezesha kiuchumi mwanamke ambaye hujui ana mtazamo gani kuhusu ndoa, hujui mpango wake, hujui ana akili gani, hujajihakikishia hasa kama amekomaa kiakili. Hiyo siku utajuta. Na wanaume wengi sasa hivi, siku ambayo wanaijutia zaidi kwenye maisha yao ni siku ambayo waliwafungulia wake zao biashara, siku ambayo walikubali kutenga pesa zao na wakawekeza kwa wake zao. Hiyo ndiyo siku ambayo wanaume wengi wanaijutia kwenye maisha yao, siku ambayo walishawishika na maneno ya wake zao kwamba mume wangu, acha mimi nipambane huku na wewe upambane huku, kisha tusongeshe gurudumu la mafanikio kwa pamoja. Hiyo ndiyo siku wanaume wengi wanayoijutia zaidi kwenye maisha yao. Kiukweli, watu wengi wamekuwa wakihamasisha wanawake kujitafutia pesa zao, lakini kwa bahati mbaya upatikanaji wa pesa kwa wanawake unaleta maafa kwenye familia. Mwanamke baada ya kuanza kazi, akishapata pesa, anaanza kuona ndoa haina umuhimu kwenye maisha yake. Wanawake wanavunja ndoa zao bila sababu za msingi. Kuna wanawake wakifika huko makazini wanashawishika na wanaume wengine, wanaanza kusaliti ndoa zao. Wanawake wakishatoka huko nje wakakutana na fursa mpya, wanaanza kujitafutia uhuru, uhuru ambao walikuwa nao toka awali, lakini akili zao na mitazamo yao ndio iliwadanganya kwamba wako kwenye utumwa. Matokeo yake watu wanavunja ndoa zao. Kiukweli, asilimia kubwa ya wanawake wakishajipata kiuchumi, ndoa zinateketea, familia zinavunjika, usaliti unaingia kwenye ndoa, wanaume wanalia. Mimi nakwambia ukweli, japokuwa wanawake wengi sana wamekuwa wakilikataa hili, wakilipinga hili na wakishangaa kwa nini mimi huwa nazungumza hili mara nyingi. Maisha ya sasa hivi ni maisha ya tofauti sana. Sikatai, mfungulie mkeo biashara, muwezeshe mkeo kiuchumi, mruhusu mkeo afanye kazi, lakini kama tu umejihakikishia kwamba huyo mwanamke amekomaa kiakili, huyo mwanamke anajua nini maana ya maisha, huyo mwanamke anajua umuhimu wa kila kitu kwenye maisha yake. Hakikisha ni mwanamke ambaye ana akili timamu, sio akili tu, hakikisha anajitambua. Yaani anajitambua, na asikwambie yeye, wewe mwenyewe umuone kabisa kwamba huyu kweli anajitambua. Asije akakupa story, asije akakupa maneno mazuri, asije akakushawishi. Utalia kaka, utalia. Yaani vilio vingi mnavyoviona sasa hivi kwa wanaume wengi, chanzo ni kuwafungulia wake zao biashara. Wanaume wengi wanajuta hicho kitendo, wanakijutia kwenye maisha yao. Ile siku ambayo mawazo yalimuingia akakubali kwamba mke wangu aanze kufanya kazi, ndio siku ambayo mwanaume anatamani kama angerudisha muda nyuma akatae kumfungulia mkewe biashara. Huwezi kuamini, huwezi kuamini kwamba siku unayomwezesha mkeo kiuchumi ndio siku ambayo unampa mkono wa bye bye mke wako. Kama hujamjua akili zake, ndio siku ambayo unampeleka mke wako kwa wanaume wengine kwa mikono yako. Ndiyo siku ambayo unayafanya macho ya mke wako yaende yakachague mwanaume mwingine bora zaidi yako. Siku ambayo utakubali mkeo aanze kufanya kazi, ndiyo siku ambayo ataanza kuwa na mipango mipya ya siri kwenye maisha yake bila wewe kujua. Ndiyo siku ambayo ataanza kujitafutia uhuru ambao anao. Yaani uhuru tayari anao, lakini yeye anahisi kama ndoa kwake haimfanyi kuwa huru. Kwa hiyo hiyo siku ambayo utakubali kumruhusu afanye kazi, ndiyo siku ambayo ataanza kujinasua kutoka kwenye ndoa. Wewe mwanaume umefikiria, umewaza kwa wema kabisa, pengine huna hata shida na pesa ya mkeo, huna shida na mkeo kukusaidia wewe kufikia mafanikio, lakini ulitaka tu mkeo ajishughulishe. Mkeo alikuomba sana, mkeo alikulilia sana, mkeo alikuahidi vitu vingi sana. Ukajisikia tu wewe kama mwanaume kwamba wacha nimwache mke wangu afanye kazi. Ulikuwa una nia nzuri kabisa, lakini yeye mwenzako akili yake inabadilika kadri anavyozidi kupata pesa, kadri anavyozidi kuwa na nguvu ya kiuchumi, ndivyo anavyozidi kupunguza umuhimu wa baadhi ya vitu kwenye maisha yake. Kiukweli ni asilimia ndogo sana ya wanawake bado huwa wanajua umuhimu wa kila kitu kwenye maisha yao baada ya kufanikiwa, lakini asilimia kubwa wanaume wanalia, wanaume wanajuta, wanaume wanajilaumu, wanalaumu ile siku ambayo walikubali kuwafungulia wake zao biashara. Wanalaumu ile siku ambayo walikaa wakatoa pesa kwenye mitaji yao kisha wakawafungulia wake zao biashara. Ile ndio siku ambayo wanaume wengi wanailani kwenye maisha yao, sio kuijutia tu, mpaka kuilani. Siku ambayo aliruhusu mkewe afanye kazi ndiyo siku ambayo anaichukia kuliko siku zote kwenye maisha yake. Alikuwa anaishi na mkewe vizuri, mkewe alikuwa anamheshimu, mkewe alikuwa anachukulia ndoa ni kama kitu kizuri, lakini baada ya kwenda kazini akakutana na watu wakamwambia ndoa ni utumwa, ndoa inatesa, usivumilie mambo haya na haya. Kiukweli kuna mambo ambayo kwenye ndoa sio ya kuvumilia, lakini mkeo alianza kuleta vurugu, fujo kwenye vitu ambavyo havina umuhimu. Kuna watu wake zao walianza kusumbua kwenye vitu ambavyo ni vidogo vinatokea kwenye maisha ya kila siku, hazikuwa changamoto kubwa. Na kuna wengine walivunja ndoa zao huku ndoa zao zikiwa hazina changamoto, waume zao wakiwa hawana hatia. Mtu unakubali kutoa pesa zako, unamtafutia mkeo eneo zuri, unahakikisha hapa atakuwa anapata wateja, kumbe unamtafutia mkeo wanaume kwa mikono yako. Kumbe unamuotesha mbawa mkeo kwa mikono yako, atapeperuka. Kumbe unamfundisha kujitegemea. Wewe hujui, unafikiri unamfundisha mkeo kuzijua fursa tofauti tofauti, kumbe unamfundisha akishafanikiwa aachane na wewe, akukatae wewe, aikatae ndoa, akatae kuendelea kuwa na familia. Mwanaume, usipuuzie hili jambo. Hiyo siku ambayo utakubali mkeo afanye kazi, hakika hiyo ndiyo siku utakayoijutia zaidi kwenye maisha yako. Hiyo siku ambayo utamfungulia mkeo biashara, mwanamke ambaye hujaijua akili yake, hujamuelewa vizuri, hujamsoma vizuri, ndiyo siku ambayo utalia na machozi kabisa yatakutoka. Pale ambapo umetoa pesa zako ukahesabu milioni 1, milioni 2, milioni 3, ukamfungulia mke wako biashara, 100,000, 200,000, 300,000, 400,000, 500,000, ukamfungulia mke wako biashara, ndiyo siku ambayo utajuta na kujilaumu. Utatamani hiyo pesa at least ungenunua hata kuku ufuge, pengine sasa hivi ungekuwa unakunywa supu. Lakini cha ajabu, umempa mtu mtaji, ulimpa mtu tiketi ya kuondoka kwenye maisha yako, ulimpa mtu tiketi ya kwenda kwa wanaume wengine, ulimpa mtu tiketi ya kuanza kusaliti ndoa yenu. Mwanamke baada ya kupata pesa alianza kukudharau, alianza kukuona wewe ni useless, alianza kukuona wewe ni mjinga na akavunja mpaka ndoa yenyewe. Au ulilazimika kuvunja ndoa hiyo baada ya kuwa mkeo amekuwa msaliti.
Haya mambo yapo tena, yamejaa. Ni asilimia ndogo sana ya wanawake wanaojitambua. Nimekuwa nikirudia hii kauli mara kwa mara. Sasa hivi wanawake wengi hawana tabia. Wanawake wengi wanabadilishwa na watu, wanabadilishwa na pesa, wanabadilishwa na mazingira, wanabadilishwa na fursa, wanabadilishwa na wanaume wengine. Inaumiza, lakini ni asilimia kubwa ya wanaume ninapokuambia hapa wamelia na kuijutia hii siku ambayo waliwafungulia wake zao biashara. Wanaume wengi wamejuta na kulia baada ya kuikumbuka hii siku ambayo walikubali kuwapa nguvu ya kiuchumi wake zao kwa mikono yao, wakahesabu pesa zao, wakaamua kuwapa wake zao. Kuna watu wanatamani wangefuga hata mbuzi, sasa hivi wangekunywa hata mchuzi. Malipo ya mke yamekuwa ni malipo ya ajabu. Ule wema wote ambao mliwahi kutendeana kwenye maisha yenu, mke hawazi, anakuja kuvunja ndoa yenu. Mkeo baada ya kuanza kufanya kazi miezi miwili mitatu, ameanza kiburi, ameanza dharau. Unakuja kufuatilia, anatembea na mtu wa pale pale, mazingira ya pale ambapo umemfungulia biashara. Unagundua mke wako anachati na mtu ambaye yuko kwenye mtaa ule ule ambaye umemfungulia biashara. Unagundua mke wako anachati na mtu ambaye yuko kwenye kijiwe kile kile ambacho anashinda. Unagundua mke wako anatoka na mtu ambaye kila siku wewe unapishana naye hata kwenye biashara za mkeo. Ukienda kazini kwa mkeo unapishana naye pale, kumbe ni mwanaume mwenzio, huna habari. Unakuja kujua kwamba kumbe mkeo alikuwa anakuomba pesa ya mtaji kama kiinua mgongo chake cha kuanza kujitegemea na maisha yake. Unakuja kugundua mkeo baada ya kufanikiwa ndio amekuja kukwambia hakutaki, hakuhitaji, hataki kuendelea kuwepo kwenye ndoa, yeye kwake ndoa ni utumwa. Kiukweli ni sahihi sana watu ambavyo wanasema wanawake nao wawezeshwe kiuchumi, lakini angalia mwanamke unayemwezesha